Ni kwa nini watu wengi hedhi zao zinakata na mapema na pia kuzeeka kwa mapema? Ni kwa sababu watu wanakosa pia madini mwilini, sawa, na watu wanakula vyakula ambazo zinawafanya wanazeeka haraka, na watu wanakata hedhi na mapema. Leo niko na vitu ambazo kuzingatia kuzikunywa zitakusaidia kukosa kukata hedhi mapema. Kuna flaxseed, kuna mbegu za kivumbazi hizi nyeusi, kuna black seed, kuna hizi halim seed na kuna fenugreek, na kuna ndani ya fenugreek kuna fennel seed hiyo ya green, na kuna hiyo simsim, unaona, na kuna mbegu za malenge na mbegu za sunflower, kuna chia seed. Kwa huu mchanganyiko ukichanganyisha, itakuwezesha wewe mwanadada hedhi yako kuwa ikitoka kila mwezi. Itakusaidia kukosa kuingia menopause na mapema. Itakusaidia kama uko na shida ya kupata ujauzito kwa sababu ya hormonal imbalance, itasaidia wewe kupata hedhi kwa haraka, na vile vile inasaidia wanaume kwa nguvu za kiume, kwa sababu hizi vitu zote tumeweka hapa zinacheza sana kwa upande wa hormones, kutengeneza hormones zako, na hormones na nguvu za kike na za kiume uanga zinaendananga. Alafu tukaongeza hii inaitwa gooseberry ambayo nawaambianga kila siku ni kama collagen. Hizo ni mbegu za tende situpangi kwa sababu zinakuanga nzuri kwa mfupa, kwa figo na nguvu za kiume. Kuna maziwa, alafu nikachemsha, ndio hii tukaacha ipoe ndio ichemke, ndio juu tunachanganya na maziwa lala. So ndio hizi nikazitayarisha. Hii inaitwa amla ama inaitwa gooseberry, ina collagen ya haraka sana. Yaani ukitaka kupunguza uzee wako, zoea kula hii moja kwa siku. Jiangalie, baada ya miezi utaona uzee ukianza kuenda chini. Alafu hizo zingine ni grapes ama zabibu, unaona, alafu tende. Kwa hizi zote zinasaidia nguvu za kiume, kuzeeka haraka, kupunguza uzee, na pia hii amla ama hiyo gooseberry inasaidia ini, sukari na magonjwa kama ya kansa na pressure. Ni nzuri sana, ina control sukari yako inakuwa timamu kabisa. Tukaeka namna hii tusage. Hii ni kitu nimekuwa nikifundisha watu mara nyingi ama kila mara. Ukiangalia video zangu, kama ndio mara yako ya kwanza kuwatch video zangu, hizi vitu ni vitu tumezoea, tumezitumia miaka. Hata ukiangalia video zangu za kitambo ni vitu nimezoea kuwaonyesha, kutumia ya. Na wewe naweza penda utumie, kwa sababu ukitumia magonjwa kama kuumwa na miguu, kuumwa sijui nini, itakuwa ni hamna kwako. Ubarikiwe na ulike video.